Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. It starts with 27 and ends with 30. I have only one number. There's a scammer using my photos and scamming people, so be very careful. If you don't see my number, just say in the comment section you need it. I will give it to you. So guys, I have a case today of one of our sisters. Her name is Irene Barasa. Irene Barasa, she has been working in Saudi Arabia for the last 1 year. And it is unfortunate that after 1 year, her boss accused her of stealing chain, gold chain. She was taken to the police station and then they returned her back home because they didn't have any evidence. When they returned her home, they ordered her to throw all her bedding outside and decided to take her to a very dark place overnight. She spent there. The following day, they took her back. She worked for them until 10 p.m. That is when they took her to another office where they are hiding her, which is not the original office that she traveled with. So it is my concern because I feel like it is disturbing now that walisema amewaibia chain, wakampeleka polisi, wakakosa evidence, askari wakawaambia wamrudishe nyumbani kama amewaibia, and then wakaamua kuenda kumficha. I'm just concerned. I want to know what is the reason behind wao kuenda kumweka ofisi yenye sio yenye ilimpeleka Saudi Arabia. So mara ya kwanza wakati walimtoa kwa polisi, walienda wakamfungia in a dark place, ndio wakachukuliwa the following day. Sijui ni nini, sijui kama mimi ndio na overthink, but I feel like they are up to something. They are up to something concerning this lady yenye sisi hatuwezi enda kukubali. Hakuna mtu atakubali kuwa mtu anakufanyia kazi 1 minute unamuita mwizi, unampeleka polisi, kurudi anamwambia penye alikuwa analala asiingie kwa hiyo room, achukue vitu zake zote atupe zenye alikuwa analalia, and then aende akamfiche mahali. I'm just concerned. Najua Eid inakaribia. I don't want to overthink, but I want to understand why alienda kuwekwa kwa ofisi yenye sio yenye ilimpeleka Saudi Arabia, because kama boss alimchukua kutoka kwa ofisi, angemrudisha kwa ofisi aseme tumekuwa na misunderstanding ya ABCD. There is two possibilities. Either wameenda kumuuza kwa hiyo ofisi anze fresh, ama wako na intention mbaya na yeye. So I feel like she's in danger and we are not going to keep quiet because this is disturbing. It is a bit disturbing, but we have to stand with our sister. So Irene alipelekwa na agency inaitwa Desalu Limited Agency. Desalu Limited Agency ni agency ya Mwarabu hapa Kenya. I think kama mumeangalia vizuri, tunafanya hizi cases za wale Waarabu wenye wako na ofisi Kenya, huwa wasichana wao wanateseka sana. It's like they have direct connection ya kutesa wasichana wao, which is not okay. So I'm going to share the number of the director na agent anaitwa Mohammed. Hao ni Waarabu. We just want to understand what is going on. Huyu msichana wakati aliwaripoti kuwa ameaccusiwa, ameenda amefungiwa kwa ofisi yenye ajui. What step have they taken? Because tunataka kujua, is this lady safe? Because tangu apelekwe hapo, she was using data, ni kama data ilimuishia, she has not communicated. I'm just concerned. The mother reached out to me and the brother, na wako worried sana. Tunataka kujua huyu boss wake ako na intention gani, na huwa anatumia hizi cases sana kufundisha watu pia. Tunazitumia kwa ku create awareness kuwa kuna boss wako na hiyo tabia. Mtu anaona ukishamaliza mwaka anatafuta njia ya kukutoa kwake akuuze kabisa na usaulike. Wengine hata wanatoa wengine kafara. Hatuwezi taka vitu mbaya ifanyikie wasichana wetu, wameenda wamejituma, wamejisacrifice waende kufanya kazi. So I'm just worried. Kwa nini wameenda kumufungia kwa hiyo ofisi yenye ajui? Na ile mara ya kwanza mbona walienda kumfungia in a dark place?
the whole night. That is my concern. So guys, nitaenda kushare namba ya Desalu Agency Limited, nitapeana namba ya director na namba ya Mohamed. Tujaribu kuwauliza what is the way forward. Kuna agency yake ya Saudi Arabia inaitwa Rowaked Recruitment Agency, na kama ulisafiri na hizi agency, try to talk to your agents. What is going on? Msichana wetu ameenda kufungiwa kwa penye ajui. What is the way forward? Ikiwa huyu msichana ako na makosa, anafaa kupelekwa ile ofisi yenye ilimpeleka Saudi Arabia, because anasema mahali alipelekwa aliambiwa ni ofisi, lakini haoni watu. Unaona? So niko na namba hadi ya ile ofisi penye alipelekwa, but we want to start wa wale watu wenye wako responsible. Bosi wake tutamtafuta tumuulize kama anataka atoe huyo msichana kafara ama ako na intention gani na huyo msichana, because anafaa kumrudisha kwa ofisi. Agent wake wahakikishe huyo msichana amerudishwa kwa ofisi yake yenye ilimupeleka Saudi Arabia, because hiyo kitu ina disturb sana. It is disturbing. Tunataka kujua huyo msichana ametolewa hapo penye amefichwa, arudishwe kwa ofisi. Bosi wake aseme kama hataki msichana arudishe nyumbani, kwa sababu sasa this is modern slavery. Na hivyo ndio human trafficking inafanyika. Unapata mtu anachukuliwa, anapotea. By the time watu anakuja kugundua, it is too late. Huyo boss ni arudishe huyo msichana kwa ofisi ama amrudishe Kenya. I know there are some people wenye watakuwa attached. Ukipigia huyo boss simu mwambie arudishe msichana Kenya ama arudishe msichana kwa ofisi yenyewe, mwambie tunataka we are aware of what you want to do na huyo msichana. Huyo msichana hakuna mahali, hakuna kenye atamfanyia mbaya na hakuna mahali atamuuza. Period. So guys, mnisaidie kushare hii video, najua tutapata destiny helper. Kenyan Embassy in Saudi Arabia, this is your case. Diaspora Affairs, this is your case. Somebody ananunuliwa na ofisi nyingine, anaenda anafichwa kwa ofisi nyingine where there is darkness. We just want to understand what is going on. So guys, nisaidie kushare hii video. Details zote nitaziweka pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na zingine nitaziweka pale kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Nitapin hizo numbers, tujaribu kuwatumia salamu. Our God never fails. Mungu wetu hajai tuachilia tu hivyo. Ametenda, amekuwa akitenda na bado atatenda. Thank you.